Naitwa Hassan Ali. Ni mkufunzi wa masuala ya sanaa na leo tuko katika darasa la zifahamu hatua tatu za uzalishaji au utengenezaji wa filamu. Sisi ni Three Brothers Film Makers. Je, umewahi kutizama filamu na unapenda kujifunza filamu? Basi leo utazifahamu hatua tatu za mchakato wa utengenezaji wa filamu. Hizo ndizo hatua tatu za mchakato wa utengenezaji wa filamu. Kwa hiyo leo nitafundisha kipengele cha pre-production. Pre-production ni nini? Pre-production ni utengenezaji wa awali. Sasa ni zipi hatua zake? Kitu cha kwanza katika pre-production ni andika script. Hatua ya kwanza katika utayarishaji wa filamu yenye mafanikio ni kuandaa hati yako. Je, jiulize, una uhakika jinsi ya kushughulikia mchakato wa uandishi wa skripti? Hapa unatakiwa wewe mtayarishaji umtafute mtu anayeandika skripti vizuri, professional aliyebobea, yeye atakuandikia skripti na atakukabidhi. Sasa baada tayari sasa ushakabidhiwa ile skripti, jambo namba 2, unda uchanganuzi wa hati yako. Sasa kwa kuwa hati unayo, sasa ni wakati wa kupiga mbizi katika mchakato wa utayarishaji wa filamu wa awali. Hatua hii ya utayarishaji unahitaji kupitia kwanza hati yako yote na uchunguze kila kitu. Utachunguza eneo, muhusika, mavazi, sauti, yani prop, kamera, lens, kila kitu kinachoonekana au kusikika katika filamu. Kwa baada tayari ushaichunguza ile script yako na mahitaji anayohitaji, sasa lazima namba inayofuata ambayo ni namba 3, unaunda bajeti. Hapa naomba nisikilizwe vizuri kwenye kuunda bajeti. Kutafiti na kuelewa ni kiasi gani cha pesa unachokihitaji ili kufadhili kila hatua ya mchakato wa utengenezaji wako wa filamu. Unataka kufikiria kuhusu, kwanza lazima budget, lazima ufikirie kuhusu waigizaji, wafanyakazi, maana ile crew, mavazi, upishi kwa maana chakula, vifaa, kukodisha eneo kwa sababu kuna maeneo mengine lazima uyakodishe, na ruhusa zozote maalum ambazo utakazohitaji ili kurekodi filamu. Unaweza kwenda sehemu mfano stendi, lazima upate ruhusa maalum ili uweze kurekodi hiyo filamu yako. Sasa twende katika kutengeneza bajeti. Ni wakati wa kufahamu ni pesa ngapi utatumia ili kuweza kufanikisha jambo lako la utengenezaji wa filamu. Hapa lazima utumie akili. Mojawapo ya hatua za kwanza katika utayarishaji wa kabla na kupanga bajeti yako, neno lenyewe kwanza limejieleza. Na kwa kawaida bajeti ya filamu inaweza kugawanyika katika kategori 4. Ya kwanza ambayo inajumuisha wale wabunifu wa ile mradi wako, kwa utengenezaji wako wa filamu, kama mwandishi, waigizaji wenyewe, director ambaye ni mkurugenzi na mtayarishaji. Namba 2 inajumuisha au inahusiana na gharama moja kwa moja za uzalishaji kama vile usafiri, malazi, kwa sababu watu watatakiwa kwenda kulala labda sehemu, mavazi yatakayotumika katika utengenezaji filamu kama harusi, tunatakiwa watu waonekane mavazi wamependeza. Mishahara ya wafanyakazi, lazima ujue kwamba katika filamu kila anayeshiriki ujue ni lazima alipwe, au seti ya moja kwa moja na kama studio na kadhalika. Hiyo ni hatua namba 2. Lakini hatua namba 3 ni badala ya utayarishaji sasa hujumuisha kuhariri video kwenye Kuhariri video kuna sauti, tunaita effect za sauti, kuna athari za kuona kwa rangi. Huku ni maswala sana ya kuedit, kwa maana pia lazima ufikirie bajeti ya kuwa tayari nimemaliza filamu yangu inakwenda kueditiwa vipi na wataalamu gani watakaa katika kushughulikia nafasi ya kuedit, kuweka rangi, kufanya nini na nini na nini na nini katika masuala ya filamu. Lakini pia nimesahau, tukirudi nyuma kabla kwenye masuala ya kuedit, kuna kitu ambayo namba 4. Ili namba 4 ni kwamba gharama nyinginezo. Katika utengenezaji wa filamu lazima kuwe na gharama nyinginezo kama vile bima. Nashauriwa kuacha nafasi wakati umeshapata bajeti yako nzima, lazima uwe na ziada ya bajeti kwa sababu mtu huwezi kutabiri dharura. Kwa mfano, kifaa kinaweza kuharibika, msanii anaweza kupata majanga katika kazi yako, kuna kipande cha mapigano tukajikuta msanii amepata athari zozote, au msanii na wafanyakazi wanaweza kukosa kupatikana kwa siku hiyo, katokea dharura, msiba, nini. Kwa hiyo lazima uweke dharura ya kila jambo lako katika nafasi ya utengenezaji. Lakini pia fikiria, pesa sio kitu wakati wa utengenezaji wa filamu. Watu wengi wanaotengeneza filamu wanajali pesa zao bila kujali ubora wa ile kazi. Kwa ufahamu, katika utengenezaji wa filamu pesa sio kila kitu. Sasa maswali muhimu ambayo unaweza kujiuliza wakati wa awamu ya uzalishaji wa filamu wa kabla katika bajeti yako, uliza maswali yafuatayo. Swali la kwanza, je, ninakodisha au kuwazima vifaa? Hilo ni swali la kwanza. Lakini swali la pili, nitamshirikisha nani kwenye hii filamu yangu? Kwa lazima hili swali lingine ulijue, ninamshirikisha nani kwenye filamu yangu? Jengine, je, wafanyakazi wa filamu, wahariri na waigizaji watagharimu kiasi gani kuwapa? Katika filamu kama nilivyosema, kila anayeshiriki lazima uwe unamlipa, lakini wanalipwa kulingana na ukubwa wa kazi zao. Lakini namba nyingine ni nani anatafuta maeneo? Lazima kutakuwa na mtu ambaye umempa jukumu la kwenda kutafuta maeneo. Lakini jambo lingine ni kwamba ninahitaji kujenga seti. Katika utengenezaji wa filamu, unapoenda mahali, tunapotazama location, kuna utengenezaji seti. Kwa hiyo lazima ijulikane vile matumizi ya yale seti, vifaa nini vitaharimu kiasi gani. Na jambo lingine ni kwamba, je, ninahitaji kupata kibali kutoka kwa mamlaka za mitaa ili kupiga filamu? Watengenezaji wengi wa filamu wanakwenda maeneo ya watu hawana kibali, wanakwenda kufanya shughuli, kwa hiyo inakuwa ni hela ya utengenezaji wa filamu. Lazima upate kibali ya eneo hilo husika ili uweze kupiga shooting yako. Kwa hiyo ukishafahamu hivyo vitu, namba 5 katika pre-production ni tengeneza ratiba ya uzalishaji. Kwa kuwa sasa wasanii unao, wafanyakazi ile crew yako na vifaa, ni wakati wa kuunda kalenda ya matukio ya utengenezaji wa filamu ya kila siku. Kwa hiyo ambayo itakuongoza au itawaongoza nyinyi watengenezaji wa filamu mchakato uliosalia wa uzalishaji haswa katika upigaji picha. Kalenda ni kuunda ratiba uzalishaji ambayo, kwa nini unaunda ratiba ya uzalishaji? Inakusaidia wewe kupanga watu wako hapa wakati wa utengenezaji, maeneo na vipengele vingine kama vile wakati wa siku, hali ya hewa, ruhusa za mahali zilizowekwa ambazo zinahitajika kwa kila picha. Nikisema kalenda na kujua kupanga watu katika utengenezaji wa filamu, hamwezi mkachukuana magrupu wote. Kwa hiyo leo tutachukua watu 30, kesho tutachukua watu 20. Fulani atakwenda kufanya jambo fulani na fulani jambo fulani. So watu wanakwenda location wote, wengine hawana kazi maalum ya kufanya, mnawapeleka.
Pale tunasema mmetafuta watu ambao ni holela. Na katika wakati wa siku au hali ya hewa au ruhusa za mahali zilizotolewa, sisi tunaenda kuchukua majumba labda ya watu katika utengenezaji, wenyewe wanakupangia siku, bwana, kama mnakuja kutaka kurekodi unatoza pesa, lakini unaambiwa bwana, njoo siku ya Jumatatu saa 8. Sasa wewe unakwenda pale saa 10. Kwa lazima kwanza ujue kwamba ratiba yangu ya Jumatatu naanza saa 8 na nachukua watu fulani, na hiyo ndio inakuwa ni kalenda. Kwa maana hiyo kalenda inafanywa kabla ya kwa mpaka ile siku unajua sasa tumeahidiwa kwamba tumeahidiwa siku fulani tukutane eneo fulani. So unakwenda pale pale na kumwomba mtu pale pale. Hivi vitu vinatokea sana. Kwa baada ushapanda namba 6 ni kukusanya wafanyakazi. Ushajua sasa unakusanya wafanyakazi. Kwa kuwa sasa mna bajeti na tayari mna ratiba, ni mna kalenda ya ushutwaji wenu wa filamu. Sasa mpo katika nafasi nzuri, mmeshapanga kwamba siku zenu mnaanza lini. Kwa kukusanya wafanyakazi wako waweke sehemu moja, wawe ni watu ambao wanajua majukumu yao. Kwa baada ya kukusanya pamoja, kitu kinachofuata ni mipango ya ubunifu. Kwa hiyo anza mipango ya ubunifu. Mara kuajiri wale watu ambao tumeshasema uko nao, idara ambayo inaongozwa na mkurugenzi wako, yani director. Yeye sasa ataanza mipango ya ubunifu. Lengo la hatua hii kwa idara kujua ni nini wanahitaji watakapokuwa wamesoma ile script ili kutimiza maono ya kile script kinachohitaji, na yeye mwenyewe mkurugenzi wa yale maono atatazama na atajua naongeza nini katika hii script ili ionekane kuwa bora zaidi. Na ile kwa sababu kama kuna vipande vingine vinahitaji ubunifu, kwa hiyo watakutana mara kwa mara hii job na mtayarishaji wa line na atamueleza kwamba kutokana na sini hii inahitaji ili bajeti iongezwe kutokana nitafanya ubunifu huu huu huu. Kwa hiyo pale bajeti inaweza kurekebishwa baada ya director kutazama ile sini, kuikagua na kuona kuwa nitaongeza kitu hichi na hichi na hichi ambacho hakikuwepo pale mwanzo. Huu ndio wakati wa mtayarishaji wa line atakapokuwa amekaa na director, ambaye nikisema mtayarishaji wa line ni mtengenezaji wa uzalishaji, kuuliza maswali kwa director ni nini kinahitajika na kutambua kwamba kitu fulani kinahitajika wakati fulani. Kwa baada ya kuwa tayari mipango ishapangiwa, storyboard ishachorwa, sasa watu hapo tunasema mpango wa pre-production umetimia, kwamba hapo sasa shooting inaweza kuanza. Sasa hii ni hatua za kwanza. Bwana, hatua namba 2 ni production, upigaji picha. Nao pia una vipengele vyake vingi sana. Usikose kutazama darasa letu namba 2 ambayo ni ya production. Hapa hapa katika channel yako Three Brothers Filmmakers. Nashukuru sana mtayarishaji wangu wa kipindi ambaye yuko nyuma ya pazia, Mwandua the Greater, ambaye yeye ndiyo mshika picha, amejaribu kunipiga picha ili kuhakikisha Watanzania wanaelewa hichi kidogo ambacho tulichokuwa nacho. Endelea kusubscribe ili kuendelea kujifunza siku baada ya siku. Nashusha maswali yako yoyote pale ambapo atakuwa katika hiki kipindi kimekutatiza, ili niweze nitapita nayo, nitatazama, tutajaribu kueleweshana vizuri tu. Uliza swali lolote ambalo la hili darasa letu tulilofundisha hapa. Bwana, tunafahamu kwamba utengenezaji wa filamu unagharimu pesa nyingi sana na unahitaji kuwa filamu bora, lazima usome. Kwa hiyo chao.
Asante kwa kutazama. Usisahau kugonga like, kusubscribe pamoja na kucomment wewe.